Baada ya kufika kwa yule mzee, ndipo nilipokutana na wale polisi wakiwa kwa yule mzee wamepata mwenyeji ambaye inatakiwa awalete dukani kwangu. Nilipofika pale na kuwaona wale polisi wakiwa na yule mzee naye kwenda kumdai na mwenyeji mwingine ambaye ndiye alikuwa awalete mimi kwenye duka langu, nilipofika pale nilishtuka, lakini sikuhitaji kurudi nilikotoka. Ningesema nirudi nilikotoka ningeleta picha ambayo ingekuwa ni tofauti zaidi. Nilichokifanya mimi pale, nilichokifanya ni kwenda tu moja kwa moja mpaka pale ili nionane na yule ninayemdai. Ninapofika pale tulipishana nao. Wale polisi tayari ndio wanakuja dukani kwangu wakiwa na yule mwenyeji. Mimi nilipofika pale nikamsalimia mzee ambaye nilikuwa nimekwenda kumdai pesa yangu ili mimi nipate kutoroka. Akili yangu wakati naongea na yule mzee muda wote niliendelea kumwangalia yule mtu ambaye ndiye alikuwa anawapeleka dukani kwangu ili kwa ajili ya yule ndiye alikuwa akinitambua. Mbaya zaidi, nilipokuwa nikiongea na yule mzee ambaye nilikuwa nakimdai, akaniambia kwa muda huo hana pesa, kwa urudi baadaye. Aliponijibu hivyo kwamba rudi baadaye, nilianza kuondoka kwa kasi kuwafuata, kwa sababu njia nyingine ya kupitia ilikuwa hakuna zaidi, ilitakiwa niwafuate wale. Macho yangu yote nilikuwa nikimwangalia yule ambaye ndiye alikuwa anakwenda kuwaonyesha. Tumekwenda sasa tukiwa tumeongozana, mimi nikiwa nyuma, polisi na yule anayekwenda kuwaonyesha kwamba mtu mwenyewe ni huyu akiwa nyuma naye. Safari ile tumekwenda, tulivyofika sehemu kuna pacha njia mbili ambazo zinaachana, lakini mbele zile njia zinakwenda kukutana. Tulipoachana, wao walipokwenda kushoto, mimi nikanyosha. Ndipo yule muongozaji alipoambia polisi kwamba jamaa, mtu mwenyewe tunayemtafuta ni huyu hapa. Polisi pale waliongea. Wakati anasema huyu hapa, tulikuwa tujaachana mita mbali nyingi sana. Polisi mmoja aliongea kwamba kijana wewe, tunaomba tuna shida na wewe, tunaomba simama. Kwa nishagundua nini kinachoendelea. Aliponiambia kwamba tunaomba usimame, mimi sikusimama. Niendelea kutembea. Nilipoendelea kutembea, nilipoona sasa hii tayari ni hatari, nilianza kukimbia ili kujihami. Nilipoanza kukimbia, polisi walianza kunifukuza huku wakipiga filimbi. Baada ya kukimbia kwa muda mrefu, nilifanikiwa kuwatoroka polisi kwa ficha. Ndipo nilipofanya mawasiliano na ndugu yangu ambaye alikuwa dukani ili nipate chochote ambacho alichokipata pale dukani ili mimi nipate kuondoka. Ilikuwa ni hivyo, lakini kiasi nilichopata kilikuwa ni kidogo. Kiasi hicho kidogo ilibidi mimi niondoke katika mji ule na niende Chunya. Baada ya kufika Chunya, nilikutana na shemeji yangu, nilimweleza hali halisi yote iliyonipata kutoka Chimala. Alinikanya na kunisihi sana na akaniombea hifadhi kwa kijana mmoja ambaye ilikuwa jirani na huyo shemeji yangu. Ndio nikawa naishi kwa yule kijana, tukawa tunaishi pamoja na yule kijana. Maisha yaliendelea. Siku moja usiku, yule kijana alinieleza kwamba kesho twende halmashauri. Nikamuuliza halmashauri kufanya nini? Akanambia pale pana pesa. Nikamuuliza pesa hizo unazipata kivipi? Akanieleza kwamba pesa zile utazipata kutokana na yale majina ya watu wanaokwenda kusimamia vituo. Mwaka 1995 Mkapa akiwa anaingia madarakani. Basi nilichokifanya nilimwambia naomba nielekeze kifasaha. Alinipa maelekezo, lakini maelekezo jinsi alipokuwa amenielekeza nikaona kwamba hapa hii inawezekana. Kwangu mimi niliona inawezekana, japokuwa palikuwa pana ugumu. Nilimkubali, nilimwambia sawa, naomba kesho tuongozane katika hiyo safari ya kwenda kuzichukua hizo pesa. Japokuwa sisi sio wasimamizi, lakini tunakwenda kuchukua pesa. Basi kesho yake ilipofika hiyo asubuhi, tuliongozana na yule kijana moja kwa moja mpaka halmashauri. Tulipofika halmashauri, akanipa utaratibu ambao uko pale. Akamwambia hapa kuna majina yanayoitwa ya watu. Kwa hiyo tunaingia jina ambalo mtu akiitwa mtu jina lake afu asitokee, lile jina ndio unatakiwa uchukue wewe ile pesa. Nilichokifanya mimi ni kwenda kukaa kwenye yale sehemu ambayo kulikuwa kuna ubao ambao umebandikwa majina ya watu wote. Watu wale walikuwa ni wengi sana kwenda kusimamia kwa ajili ya uchaguzi. Wakati huo walikuwa wameshafika jina karibuni la 40 na tayari watu wameshachukua pesa zao na wanaondoka. Nilichokifanya mimi nikawa nakwenda tu naangalia yale majina. Ilipofika jina la 54 ndiye jina lilivyoitwa, nikataka kuingia, roho ikasita. Nalo mtu mwenye jina hakuwepo. Kuto kuwepo katika wale watu kunakuwa kuna sababu mbili au tatu tofauti. Kuna watu ambao wanakuwa wamepata matatizo hawajaja, na kuna watu ambao wanakuwa ni watu wanaotokea mbali, wanakuwa hawajafika kwa muda huo. Na ndio kisa cha wale watu ambao ndio kisa cha yule kijana kunieleza Kwamba kutakuwa kuna watu tu ambao watakuwa wamefeli na yale majina yao sisi ndio tuchukue zile pesa. Basi nilipofika jina la 64 nao likaitwa jina mtu akutokea mara ya kwanza, likaitwa mara ya pili kimya, mara ya tatu kabla hawajaita mimi nikaitika. Basi nilichoambiwa tu kwamba na wewe upo, ulikuwa hapa hapa afu tunaita jina, wewe ulikuwa wapi wakati uko hapa hapa? Ina maana wewe usikii? Nikawa nafokewa na yule muhitaji wa majina, nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani nikaulizwa jina lako nani, nikalitaja jina lote full. Unakwenda kusimamia wapi? Nikataja. Mwenyekiti ambaye ni upande wa usimamizi ni nani? Nikamtaja, kwa sababu vitu vyote vimeandikwa kwenye yale makaratasi pale nje. Wakaniambia weka sahihi hapa, nikaweka sahihi, unaweka sahihi sehemu tatu. Nikaweka sahihi sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Aliyenipeleka pale baada ya kutoka, kwa sababu mimi wakati naingia yeye ina maana alikuwa anaangalia nini kitakachotokea.
Nikahesabiwa 21,000, nikachukua ile pesa nikatoka. Baada ya kutoka
Alipoona mimi nimetoka akaniwahi kwenda kuniita. Vipi? Nikamwambia nimefanikiwa. Akasema umefanikiwa? Nikamwambia ndio nimefanikiwa. Ila ninachokifanya hapa, ngoja nikimbie nyumbani ili nikabadilishe mavazi kisha nirudi tena. Nilifanikiwa kwenda nyumbani kwa sababu tulikuwa tuna baskeli ndogo. Nilikimbia nyumbani nikabadilisha nguo nikarudi mara ya pili. Nilipofika mara ya pili, ratiba yangu mimi ilikuwa ni ile ile. Mwenzangu yule mimi mpaka mara ya pili mwenzangu hata mara moja hajaingia. Zaidi ya kuniuliza tu kwamba umechukua, naambia nimechukua. Nikaenda na kila ninapokwenda kubadilisha nguo na pesa naacha nyumbani. Nikarudi mara ya tatu. Mara ya tatu napo nikafanikiwa. Niliporudi nyumbani nguo za kubadilisha zikawa zimeisha. Kwa sababu wakati nakimbia sikuwa na mavazi ya kutosha, nilikuwa na nguo chache. Nikarudi kuvaa nguo za mara ya kwanza kabisa. Nikarudi mara nne, nikaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuchukua pesa. Nilifanikiwa kuchukua pesa kwa mara ya nne. Lakini wakati natoka kuna mama mmoja alikuwa amekaa kwenye kona. Kazi yake yeye ilikuwa ni moja tu kwa ajili ya kuchunguza watu wanaochukua pesa mara mbili. Ninapotoka yule mama aliniita, kijana wewe simama. Nikasimama. Akasema wewe mbona nakuona kama umerudi mara ya pili? Wakati mimi ni mara ya nne, yeye ananiuliza umerudi mara ya pili. Mimi nikamwambia hapana, hii ni mara ya kwanza. Nikafanya kosa, nikamwambia ni mara ya kwanza lakini namchukulia kaka. Ndio ilikuwa ni kosa. Huruhusiwi kumchukulia mtu wa aina yeyote pesa pale. Kwa sababu ukimchukulia mtu kama ana matatizo atakwendaje kusimamia? Kwa hairuhusiwi kuchukua pesa kwa mtu aina yeyote. Kabla sijashangaa kile kitendo cha kusema tu kwamba namchukulia mtu, namchukulia kaka, nilikamatwa pale na walinzi waliokuwa pale, nikatolewa nje, nikapokelewa na polisi, wakanitupa ndani ya gari. Ile gari ilikuwa, nakumbuka ilikuwa ni Suzuki, moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Tukio lile mwenzangu aliliona, ambaye yeye aliyenipeleka pale naye hajachukua hata mara moja, aliliona lile tukio wakati mimi nakamatwa na kutupwa ndani ya gari na pelekwa kituo cha polisi. Na hakikuwa mbali kituo cha polisi. Nilipofikishwa kituo cha polisi, alichokifanya yule mwenzangu ni kwenda kutoa taarifa kwa shemeji yangu. Akaenda akamweleza shemeji yangu kwamba Laito amekamatwa. Amekamatwa wapi? Amekamatwa halmashauri, alikuwa akichukua pesa. Pesa anachukua za nani? Alisema kuna mtu alikuwa anamchukulia. Anamchukuliaje mtu wakati yeye hapa na hata wiki hajamaliza? Huyo mtu ambaye anamchukulia pesa wameonana wapi? Shemeji yangu akaanza kulaumu pale na kufoka. Basi waliongozana kati ya yule kijana na shemeji yangu moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi, kitu kingine kilichonisaidia umri. Nilionekana kwamba mimi ni mwanafunzi, kwa sababu nilipofika pale niliwaambia mimi ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi. Sasa wanafunzi hairuhusiwi kuchukua pesa, wewe umechukua pesa hizi kivipi? Ndio wakanisihi pale kwamba hizi pesa mtu ambaye hayupo haruhusiwi mtu kuchukua pesa mtu ambayo sio ya kwake. Wakati huo pale tayari kituo cha polisi limekaa masaa yasiyopungua mawili. Nilichokifanya pale, ile pesa niliacha pale kituoni na mimi nikaachiwa. Niliporudi nyumbani, shemeji yangu ndo akaniweka chini na kuanza kunieleza, Laito, umetoka Chimala, umekimbia matatizo ya wizi, unafika huku unaingia tena kwenye matatizo ya wizi, wewe ni mtu wa aina gani? Shemeji yangu aliongea kwa kufoka sana huku akinisihi, aliongea kwa muda mrefu sana. Baadaye yale mambo yakawa yameisha. Wakati huo shemeji yangu anaongea asitambue kwamba mimi nimechukua pesa mara tatu, ya nne ndio nimekamatwa. Yeye alikuwa hata yeye alijitambua ni mara moja, ila rafiki yangu ndo alikuwa anajua, lakini hilo hakulisema kwa shemeji yangu. Basi baada ya mambo yale kuisha, mimi nilikaa kwa muda kwa sababu nilijua nikizitoa hizi pesa kwa sasa zitaleta shida, na shemeji yangu alitambua kabisa kwamba mimi nimetoka kwenye matatizo na nilikuwa sina kitu chochote. Basi baada ya kumaliza muda mfupi, mimi zile pesa nilizitoa, na nilipozitoa zile pesa nilimueleza shemeji yangu kwamba hizi pesa mimi nimeokota. Ndio baada ya hapo hizi pesa mimi nilinunua baadhi ya vifaa, nguo na mambo mengine, na baadhi ya pesa nikatoa katika familia ile.
Siku ziendelee kwenda, ndani ya maisha yale niliamua nikiwa kwa shemeji yangu, mimi kama mtoto wa kiume niliamua kukaa nyumbani haiwezekani. Niliamua kwenda kijiweni ili kujitafutia riziki. Nilipokuwa kijiweni nilikuwa sichagui kazi yote itakayopatikana nitaifanya. Bahati nzuri ilitokea kazi ya simenti ambayo tuliifanya tukiwa vijana 8 na mimi nikiwa mmoja wao. Tulianza kushusha ile simenti kwa tajiri mmoja. Wakati huo simenti inashuka, mimi nilijiunga na wale, lakini nilikuwa sijajua kwamba simenti inashuka kwa gharama gani. Lakini kutokana wale wenzangu walikuwa ni washushaji wa siku nyingi, gharama mimi nilikuwa sizitambui. Kwa hiyo niliendelea kuifanya ile kazi bila kujua gharama. Baada ya kumaliza ule kushusha lori zima la simenti, ndipo ikatolewa shilingi 12,000 ambayo inatakiwa tugawane watu 8, ambayo kila mmoja alipata shilingi 1500. Baada ya kupata ile shilingi 1500, mimi niliona kwamba haya malipo gani sasa haya? Tumeshusha simenti gari zima unapewa 1500. Nikaona hii kazi haina maana. Kwa kama zao inaonyesha kwamba kwa kila mfuko mmoja ni sawa na kushusha ule mfuko mmoja shilingi 50. Ilikuwa mwaka 1995. Ile pesa miliona ni ndogo sana. Basi niporudi nyumbani nikiwa na pesa ile ndogo, kesho yake niliona sasa hii kazi haifai kabisa, hii kazi ni ngumu na haina maana. Nilikuwa na balance ya salio kidogo. Nilimuomba shemeji, alikuwa na baskeli pale nyumbani, nikamuomba shemeji kwamba naomba baskeli hii nianze kuuza miwa ya vipande. Najumua miwa ya mizima na katakata vipande ili nianze kupeleka vijijini. Nilianza hiyo kazi, lakini ile kazi nilifanya kwa siku moja tu, kutokana na vijiji hivyo nilivyokuwa napeleka hiyo biashara vilikuwa na milima na miteremko mikali sana, kiasi kwamba baskeli ilikuwa haina umuhimu. Muda wote mi baskeli naisukuma tu kwenda na kurudi, kuendesha haiwezekani. Ile kazi nilifanya kwa mara siku moja tu nikaachana nayo. Nayo niliona kwangu ile kazi ni. Ndipo baadaye shemeji yangu aliniombea kazi kwa tajiri mmoja ambaye alikuwa ni agent wa soda. Kazi ile ya kwa yule agent, baada ya kupata ile kazi ndio nilidumu nayo kwa muda mrefu. Tajiri yule alikuwa analipa, ile kazi nilikuwa nikiifanya, alikuwa nikinipa mshahara wangu mzuri sana, na pesa alikuwa akinilipa kwangu mimi ilikuwa haina matumizi, kwa sababu ilikuwa ni pesa ya kukaa tu. Alikuwa akinilipa shilingi 35,000 kwa mwezi, lakini kula, kulala na gharama zote za matibabu na mambo yote ni kwake. Kwa pesa nilikuwa nikiichukua kwake, ilikuwa ni pesa ambayo mimi nilikuwa nikiiweka, nilikuwa nikiitunza. Baadaye ile pesa nilipoona nimeitunza inatosha kwa kufungua duka, ndipo nilipomwita rafiki yangu ambaye nilikuwa nimemwacha Chimala nilipokuwa nimekimbia kutokana na lile kosa nilikuwa nimelifanya Chimala. Baada ya kumwita rafiki yangu ambaye nilimwacha kwa kile kipindi mimi nakimbia ile kesi, ndiye alikuja moja kwa moja mpaka Chunya. Baada ya kufika Chunya, niliamua kumfungulia duka, yeye awe dukani na mimi nikiwa nafanya kazi. Tuliendelea na lile zoezi, yeye akiwa dukani na mimi nafanya kazi, lakini haikudumu kwa muda mrefu. Akiwa dukani alianza kufanya vitu ambavyo vilikuwa si vizuri. Kutokana na vijana wengi wakishapata vijisenti wanakimbilia kwenye anasa. Hata rafiki yangu alikimbilia kwenye anasa, ikafika sehemu duka likawa haliendelei. Kazi nilikuwa naifanya mimi, mshahara wangu wote nilikuwa nautupa dukani, lakini duka haliendelei. Baadaye nikaamua sasa ili duka ni bora kuliuza, kujumlisha vitu vyote ili tupate pesa na mimi kazi niache, ili tukafungue duka Chimala. Nilikwenda kwa tajiri ambaye ndiye alikuwa nilikwenda kumueleza tajiri alikuwa amenipa ile kazi kwamba mimi naondoka narudi nyumbani. Tajiri alinibembeleza sana kwamba Laito, kwa nini unaondoka? Kwa sababu aliniona mimi ni mwaminifu sana kwenye kazi nilikuwa nikiifanya, na sehemu yote ninayofanya kazi huwa nafanya kazi kwa bidii sana. Lakini nikamwambia mimi narudi nyumbani. Akasema haina shida. Akanilipa ujira wangu na asante. Ndipo nilipoenda kumueleza shemeji yangu, nikamshukuru naye kumwachia chochote. Safari mimi ikawa ya kugeuza kurudi Chimala nikiwa na rafiki yangu. Tulipofika Chimala,